Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abdullahi wa rasuluhu المبعوث رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، يقول عليه الصلاة والسلام: إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Darsa letu kwa taufiki za Allah Subhanahu wa Ta'ala linaendelea bado katika Suratul An'am, na wiki iliyotangulia tulisimama katika aya ya 11, kauli ya Mwenyezi Mungu mtukufu inayosema Qul siru fil ardi, tembeeni nendeni katika ardhi, thumma ndhuru, kisha mupate muda na nafasi ya kuangalia uangaliaji wa kuzingatia, kaifa kana aqibatul mukadhibin, vipi yalikuwa matokeo ya mwisho ya wale wenye kuikadhibisha mitume ya Allah. Vipi yalikuwa matokeo ya mwisho ya wale wenye kuvikataa vitabu vya Allah. Vipi yalikuwa matokeo ya mwisho ya wale wenye kuikataa tauhidi ya Allah. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anawaambia siru, tembeeni fil ardhi, katika ardhi, thumma ndhuru, kisha muangalie, kaifa kana aqibatul mukadhibina, vipi ulikuwa mwisho wa wakadhibishaji. Aiqul, sema ya Muhammad, lihaulai lmustahziina, kuambia hawa wanaofanya shere kuifanyia shere dini ya Allah, wanaofanya shere kuwafanyia shere mitume ya Allah, wanaofanya shere kuvifanyia shere vitabu vya Allah, waambie hawa mustahziina ya Muhammad, siru fil ardhi, tembeeni katika ardhi, tembeeni katika ardhi, kwa maana safiru fil ardhi, safirini katika dunia, tembeeni katika ulimwengu. Fandhuru, iwe ni sababu ya nyinyi kuangalia na kuweza kuzingatia. Wataamalu, mupate kuzingatia, madha halla bilkafarati, kiliwashukia nini makafiri, qablakum, waliotangulia kabla yenu, minal iqabi, kutokana na adhabu, wa alimi ladhabi, na adhabu yenye kuumiza. Litaatabiru, ili nyinyi wakati mukitembea Muweze kuzingatia biathari man khala minal umami, muangalie athari za wale waliopita katika nyumati mbalimbali ambazo Allah subhanahu wa ta'ala aliziangamiza. Kaifa ahlakahumullahu, vipi Mwenyezi Mungu aliwaangamiza. Wa asbahu ibratan lilmu'tabirina, na baada ya kuangamizwa wakawa sasa wao ni mazingatio kwa wale wenye kuzingatia. Wenye kuzingatia wote kwa yale yaliyotokea katika nyumati zilizotangulia, waliowakataa mitume yao, walioikataa dini yao, waliovikataa vitabu vyao, Mungu akawaangamiza. Basi walio na akili wakitembea wakaona athari zao, itakuwa ibratan, mazingatio, ili wao warudi washikamane na amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Kabla ya aya hiyo, Mwenyezi Mungu akimliwaza mtume wake anamwambia Muhammadi, usihuzunike kwa kejeli, dharau, bughudha zinazofanywa na makafiri wa Maka. Kwa nini? Walaqad istuhzia birusulin min qablika, mitume waliotangulia kabla yako na wao walifanyiwa istihzai na kejeli. Kwa hivyo hili kufanyiwa mitume karibu yake ni jambo la kawaida. Firauni amewakusanya watu wake, anawaambia katika mkutano mkubwa kabisa, inna rasulakum alladhi ursila ilaikum, huyu mtume wenu Musa ambaye anadai amepelekwa kwenu, la majnunun, huyu ni mwandawazimu, sio mtume kama anavyojitangaza yeye. Mtume wa haki, mtume aliyopewa kitabu kinakamata namba 2 baada ya Qur'ani, mtume mwenye wafuasi wengi baada ya Nabii Muhammad. Firauni hana wasiwasi wala hana tabu, anawatangazia wafuasi wake, inna rasulakum alladhi ursila ilaikum la majnun, huyu mtume aliyopelekwa kwenu nataka niwahakikishie kwamba wallahi huyu ni mwandawazimu, wallahi huyu ni mwandawazimu, anaapa la majnun. Katika surati Hudi, wafuasi wa Nabii Allahi Hudi wanamwambia mtume wao, inna kulu, sisi hatusemi kukuhusu wewe, illa taraka ba'dhu alihatina bisuin, tunachokiamini sisi mpaka ukafikia kubwabwaja na kusema wewe ni mtume wa Allah, hili linasababishwa kwamba wewe ushadhuriwa na baadhi ya waungu wetu, umewatukana, umewafanyia kejeli, sasa wamekudhuru. Ndio inna qulu illa itaraka ba'dhu alihatina, umeswibiwa na baadhi ya waungu wetu, bisuin, kwa ubaya. Ndiyo maana sasa umekuwa unaropoka, wewe ni mtume wa Allah. Lakini aya zikaendelea mahala pengine, baada ya kuwalingania, Allah anatunukulia majawabu ya watu wake, anasema fama kana jawabu qaumihi, halikuwa jawabu la watu wake baada ya kuwafikishia mlingano, illa anqalu, isipokuwa waliambizana wakasema kumuhusu Luti, akhriju ala Luti min qaryatikum, mtoweni Luti na wafuasi wake kutoka katika mji wenu, kwa sababu yeye anazuia ndoa za jinsia moja, kwa sababu yeye hataki mapenzi ya wanaume kwa wanaume. Ili tuwe huru na nafasi ya kutekeleza tunayoyataka, ili tuweze kufanikiwa katika hilo, akhriju ala lutin min qaryatikum Watoeni watu wa Luti kutoka katika mji wenu. Aya nyingine wakaendelea kusema, la illam tantahi Luti, kama hukukoma kutufatilia katika mazingira na utaratibu wa starehe zetu, kama hukukoma ya Lut, lanakunanna minal mukhrajin, lanakunanna minal mukhrijin, sisi tutakuwa ni wenye kukutoa katika nchi hii, hautobaki. Kwa hivyo Muhammad, usihuzunike, kiongozi wa dini asihuzunike wakati anapofikisha dini ya Allah kwa walimwengu. Walimwengu wanatofautiana. Ikiwa mitume walijibiwa hivi, seuze tena wanawazuoni. Ikiwa mitume walitishiwa kuhamishwa katika miji yao, taka wasitake, yanayotokea katika baadhi ya miji kwa viongozi wa dini kuhamishwa na kunyang'anywa uraia wa eneo hilo, hao waliofanya hivyo wanakwenda sambamba na aliyoyafanya Karuni, aliyoyafanya Firauni, walioyafanya watu waliomkataa Luti. Tayib, walaqad istuhzia birusulin min qablika, anasema kwa hakika wamefanyiwa istihizai na kejeli mitume waliotangulia kabla yako. Allah anaapa kwa kusema wallahi laqad istahzia kafiruna, walifanya shere makafiri min kulli lumami, kutokana na nyumati zote, biambiyaihim, kuwafanyia shere mitume yao, alladhina bu'ithu ilaihim, mitume ambao walipelekwa kwa maslahi yao, lakini wao wakawafanyia kejeli na istihizai. Allah anasema fahaqa billadhina sakhiru minhum, ikawashukia wale waliofanya istihizai na kejeli katika hao makafiri, ma kanu bihi yastahziuna, adhabu ya yale ambayo walikuwa wakiyafanyia shere na kejeli. Ay ahata wa nazala bihaulai lmustahziina, ili wazunguka na kuwashukia hawa wafanyaji shere birusuli, ili wazunguka nini? Aqibatu stihzaihim, mwisho mbaya wa zile istihzai na kejeli zao. Wa fi hadha al-ikhbar, na katika maelezo haya, tahadidun lilkufari, wanaalikiwa makafiri kwamba hawatabaki salama kama waliotangulia waliangamizwa kwa sababu ya kuwafanyia kejeli na istihzai mitume waliopita, basi na hawa wenye kufanya istihzai na kejeli na wao wataangamizwa. Mwenyezi Mungu anasema hivyo. Imekuja katika Suratul Anbiyai, Allah anasema wakam qasamna min qaryatin, miji mingapi tumeiangamiza. Wakam qasamna min qaryatin, miji mingapi tumeiangamiza. Kam ya takthir, kwa maana miji mingi tumeiangamiza. Kanat dhalimatan, miji hiyo watu wake walikuwa madhalim, hawatekelezi amri za Mola wao. Wa ansha'ana ba'daha qauman akharin, baada ya kuwaangamiza hao tukawaweka watu wengine. Falamma ahasu, walipohisi na kuona baasana, adhabu yetu na mateso yetu yanaingia katika miji yao, idha hum minha yarkudhun, wale waliokuwa wakifanya jeuri ukitahamaki wanakimbia nje ya miji waliokuwa wakiishi na kufanya jeuri.
Allah subhanahu wa ta'ala akawatuma malaika wake watoe tangazo, la tarkudhu, musikimbie, warji'u ila ma utriftum fihi, rudini katika neema zenu mlizoneemeshwa. Kwa sehemu kubwa kibri na jeuri kinatokana na neema ambazo Mwenyezi Mungu huwaneemesha waja wake. Zile neema anazowaneemesha walio wengi huwa hawazishukuri. Basi Mwenyezi Mungu kupitia malaika wake anawalipa istihizai zao, anawambia musikimbie, bali rejeeni ila ma utriftum, katika zile neema ambazo nyinyi mulikuwa mmeneemeshwa, fihi, ndani ya neema hizo, wa masakinikum, na murudi katika majumba yenu ya fahari. Palikuwa pakiadhiniwa hamtoki, muko katika majumba yenu munaangalia mambo ya TV na kadhalika, ikawa swala kwenu kitu kizito. Basi musikimbie, rudini katika majumba yenu, la'allakum tusalun, kuna suala munataka kuulizwa, huu ni ukweli au uongo? Huu ni uchawi au hakika? La'allakum tusalun. Qalu, wale watu waliopelekewa adhabu walichokisema ni kwamba ya wailana, tumeangamia, ya wailana, tumehiliki, ya wailana, tumekwisha, inna kunna dhalimin, tunastahiki kufikwa na adhabu hizi kwa sababu sisi tulikwenda kinyume na amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema fama zalati tilka da'awahum, maneno yao haya ya kusema ya wailana inna kunna dhalimin, maneno haya waliendelea nayo hata ja'alnahum hasidan khamidin, mpaka tukawafanya ingelikuwa shamba la mimea kama kwamba wamevunwa. Hasidan kwa maana mahsuda, tukawavuna, lakini khamidin, ingelikuwa moto ingelikuwa khamidina, maana yake umezimika, yamebaki majivu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu watu hao waliofanya jeuri kwa dini yake, waliofanya jeuri kwa mitume yake, wanaofanya jeuri kwa viongozi wa dini yake, aelewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawachukulia hatua, hata kama leo wanajiona wako katika neema ima ya madaraka, wako katika neema ima ya mali, wako katika neema ima ya majumba na kadhalika, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka dini yake iheshimiwe, anataka mitume wake waheshimiwe, anataka vitabu vyake viheshimiwe, alafu anataka aabudiwe yeye bila ya kushirikishwa. Kinyume na hivyo, wakati wowote Mwenyezi Mungu anaweza akateremsha adhabu kama alivyoteremsha katika nyumati zilizotangulia. Tayib, anatuambia Mwenyezi Mungu Subhana, fahaka billadhina sakhiru minhum, ikawashukia wale waliofanya kejeli na istihizai miongoni mwao, makanu bihi yastahziuna, adhabu ya yale waliokuwa wakiyafanyia shere na kejeli. Wakati mwingine katika zama tulizo nazo, dini ya Mwenyezi Mungu inafanyiwa kejeli, dini ya Mwenyezi Mungu inafanyiwa shere. Yale makafiri walioamua kumfukuza Luti ndiyo yale ambayo leo yanalazimishwa yaingie katika nchi zetu. Kwa hivyo wakati mwingine Mwenyezi Mungu huwa analeta onyo. Bahati mbaya ni kwamba sio wengi tunaofahamu kwa tukio hili. Hili ni onyo ya yale ambayo yanatakiwa yafanywe au yanayofanywa katika dunia yetu.
Wengi hatuamini hivyo au hatujui hivyo, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, usalama wa kuwa kwamba mpaka leo tuko salama ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhana ana ahadi kwamba ummati huu pamoja na kwamba utapindukia katika maasi, lakini Mwenyezi Mungu hatouangamiza kama alivyoziangamiza nyumati zilizotangulia. Walaula kalimati sabaqati min rabbika wa ajalun musamma lakana lizama. Kama si maneno ya Mwenyezi Mungu ya azal kwamba ummati huu ndio uje kudirikiwa na kiyama kwa tunayoyafanya au wanayoyafanya makafiri, ilikuwa inastahiki na watu wa ummati huu kuangamizwa. Lakini hata kama hatuangamizwi au hata kama makafiri hawaangamizwi, lakini Mwenyezi Mungu huleta bashrafu ya kuwakumbusha watu huku mnakokwenda siko. Lakini kwa bahati mbaya sana, nani anaweza kusimama akatwambia munajua korona, akatwambia munajua ukimwi, akatwambia munajua Ebola, akatwambia munajua kukosekana kwa mvua, akatwambia mihogo sasa hivi haizai sawa, akatwambia sasa maembe yanazaa mafunza, akatwambia, akatwambia. Nani? Hapatikani. Badala yake wasioijua dini, wasiojua maelekezo ya Mwenyezi Mungu ndio wamekuwa wasemaji kwamba miogo ikiwa imeleta tatizo la kasava nini, wanasema, wanainuka wao wanaojiita wana science kwamba miogo isingelikuwa hivi isipokuwa ardhi imechoka. Hivi Mungu hajui kwamba viumbe wake tutaishi kwa miaka mingi katika ardhi hii, alafu aifanye ardhi hiyo imechoka, tukalime wapi? Ukweli ni kwamba kuna adabu zinazopigwa kwetu sisi, lakini nani anazinduka akafahamu? Jamani, tulikoelekea siko, turudi katika mstari wa haki. Wachache sana wanaoelewa hivyo na hawana kauli ya kusema ikaeleweka. Lakini watu wakisema, kwa mfano, jiandaeni mulio mabondeni, ondokeni, zitakuja mvua za wiki 3 mfululizo, mtazama. Baada ya kusema maneno haya tu, Mwenyezi Mungu akasema, la, mnajifanya kujua ilmul ghaibi, kaichukua mvua yake, haipo tena. Watu hawataki kufahamu kwa nini mvua imeondoka. Ule ujinga wa kujipeleka kutaka kuyajua ya Mungu kwamba mvua zitanyesha kwa wiki 3 mfululizo, na hizo mvua zitakazonyesha zitasababisha mafuriko. Haya tunauliza kwa hoja ya Qur'ani, ziko wapi hizo mvua? Mafuriko yako wapi? Tunataka masuala kama haya yajibiwe kwa kauli za Mwenyezi Mungu au yajibiwe kwa kauli za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, yajibiwe hivyo. Tayib, fahaqa billadhina sakhiru minhum ma kanu bihi yastahziun. Qul, sema Muhammad, siru fil ardi, dunia hii yametokea mengi, inawezekana hapa kwetu hujayaona yaliyotokea, lakini Allah anakwambia tembea katika ardhi, thumma ndhuru, kisha mupate nafasi ya kuangalia ili muweze kuzingatia kaifa kana aqibatul mukadhibina, wale waliokadhibisha wote mwisho wao ulikuwaje? Kama mwisho ulikuwa mzuri, endeleeni kukadhibisha. Kama mwisho ulikuwa wahilaki, rudini haraka kushikamana na amri za Allah. Wanaambiwa makafiri wasiotaka kumwamini Bwana Mtume, wasiotaka kuiamini Qur'ani. Tayib, qul, sema Muhammad, liman ma fi samawati wal ardi, Hivi ni vya nani viumbe vilivyomo katika mbingu na ardhi? Viumbe hivyo ikiwepo mbingu yenyewe, ikiwemo ardhi yenyewe, majabali juu ya mbingu, arshi, lauhi, kalam na vinginevyo ambavyo Allah anajua. Ametuuliza mbingu na ardhi kwa sababu ndivyo viko katika ilmu ya kibinadamu. Sasa anauliza subhana, ebu toa hoja kwa hawa wasiotaka kumwamini Mwenyezi Mungu, wasiotaka kutekeleza amri za Allah. Kul, wewe sema Muhammad, uwa challenge, liman ni milki ya nani? Anavitawalia nani? Ameviumba nani? Ma fi samawati wa ma fil ardhi, viumbe vilivyomo katika mbingu na viumbe vilivyomo katika ardhi. Imekuja maa hapa pamoja na kwamba katika mbingu na ardhi kuna malaika, kuna wanadamu, kuna majini. Ilivyokuwa inapaswa kama kwamba isemwe man fi samawati wa man fil ardhi, lakini kwa nini ikazungumzwa ma? Litaghalibi lighairi luqalai, kwa maana vile visivyo na akili ndio vingi zaidi kuliko vile vyenye akili. Kwa hivyo Mungu amechukua ule upande wa taghalib ya wingi wasivyo na akili, ndio akasema kul, sema Muhammad, maqulul qawli, anachotakiwa kusema Bwana Mtume, liman ma fil samawati wal ardhi, ni milki ya nani vilivyomo katika mbingu na ardhi? Anavitawalia nani vilivyomo katika mbingu na ardhi? Aliyeviumba nani vilivyomo katika mbingu na ardhi? Ay qul lahum ya Muhammad limanil kainati jamia, hivi viumbe vyote mwenyewe nani? Khalqan, kwa kuviumba, wa malikan, na kuvitawalia, wa tasarrufan, na kuviendesha. Mwenyezi Mungu akisema hivi anakuwa na haki ya kusema hivi, lakini kuna watu wengine husema maneno yanayofanana kama haya, maneno hayo ni batil. Kusema watu wangu, umefahamu? Watu wangu, sisi sio watu wa mwanadamu mwingine, sio watu wa mwanadamu mwingine, sisi ni wa Mwenyezi Mungu. Khalqan, kwanza ametuumba, wa malikan, alafu yeye ndiyo anatutawala, wa tasarrufan, na yeye ndiyo anayetuendesha. Utapita wapi leo? Utalala wapi leo? Utachuma nini leo? Utakula nini leo? Utaoa nani ukitaka kuoa? Utapata watoto wangapi? Haya yako katika mamlaka ya Allah subhanahu wa ta'ala, sio mwingine. Qul liman ma fi samawati wal ardi, ay qul ya Muhammad limanil kainati jamia khalqan wa malikan wa tasarrufa wasualu liiqamati lhujja. Ili suala Mwenyezi Mungu amelileta si kwa maana hajui jawabu, eh? Jawabu analijua, lakini Mungu anataka kujenga hoja ala alkufari, kwa makafiri. Fahuwa sualu tabkitin, amelileta Mwenyezi Mungu suala hili kama kuwaliza makafiri. Nani anayeweza kusema mbingu ya mfalme mwingine asiyekuwa Allah? Nani anaweza kusema ardhi ni ya mfalme mwingine asiyekuwa Allah? Nani anaweza kusema maendesho ya viumbe hayasimamiwi na Allah, bali mipango yake na akili yake? Nani anaweza kusema kesho mimi taka isitake mimi nitapata shilingi 10,000? Nani anaweza kusema hivyo? Hakuna anayeweza kusema hivyo. Kwa hivyo ni suala la kuwatia maumivu makafiri. Watake jawabu litakuwa lillahi, wasitake jawabu litakuwa lillahi. Qul, sema, sema Muhammadi, hawana jawabu jengine hao. Lillahi, Vilivomo katika mbingu na mbingu yenyewe, vilivomo katika ardhi na ardhi yenyewe, maendesho yake, uumbaji wake, vote hivyo ni milki ya Mwenyezi Mungu Subhana. Ay qul lahum taqriran wa tambiha, sema kwa ajili ya kuthibitisha suala hili na kuzindua. Hiya lillahi, vitu hivyo vyote ni vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiya lillahi, vitu hivyo vyote ni vya Mwenyezi Mungu Subhana. Lianna alkuffara, kwa sababu makafiri, yuwafiquna, hili hawalipingi, lazima tu wakubali. Hoja hii inajibiwa au inalazimisha ikubaliwe. Hakuna anayeweza kunyosha kidole katika mbingu kuna kiumbe si cha Mwenyezi Mungu, katika ardhi kuna kiumbe hakipati uwezo wa Mwenyezi Mungu na kusimamiwa. Hawezi kusema hivyo na wala hatokei hivyo. Lianna alkufara yuwafiquna ala dhalika bidharura, kwa sababu makafiri hili wanalikubali kwa ulazima, hawalikubali kwa kuridhika, wanalikubali kwa ulazima. Sawa sawa na wewe baba unamuelekeza mtoto wako swala, unamuelekeza mtoto wako ibada, unamuelekeza mwanao usikate kiduku, unamuelekeza mwanao rudi mapema nyumbani, ikawa yeye hakuelewi, alafu ukamuweka kitako, ukamuuliza, mimi leo nataka nipate jawabu moja tu ili mimi na wewe tugombokane, au basi tena kila mtu asimamie yake. Ehe, wewe baba yako nani? Ushafahamu eh? Ili suala kumuuliza wewe baba yako nani, sio kwamba wewe baba hujui kwamba wewe yule mwanao, na wala sio yule mtoto hajui kwamba wewe ndiyo baba yake, lakini unalileta suala hilo kwa njia ya takrir, athibitishe mwenyewe, baba yangu ni wewe kweli, mie baba yako, mboni amri ninazokuelekeza ambazo zina manufaa katika dunia yako na akhera yako, wewe mwanangu huzitekelezi? Kama mimi kweli unakiri baba yako, kuanzia leo 1, 2, 3, haya mambo mimi siyataki yakifanywa na wewe, na nikikuona haya unayafanya baada ya leo, mimi na wewe sasa tutakuwa mbalimbali mpaka utakapoamua kurudi katika haya anayoyataka Allah. Suala limekuja kwa njia hiyo, si kama kwamba Mungu hajui, bali anawataka makafiri wajibu kwa njia ya ilzamia, lazima wakubali kwamba wao wenyewe aliyewaumba ni Allah, wao wenyewe anayewaruzuku ni Allah, wao wenyewe wanaishi kwa nguvu na uwezo wa Allah. Sasa fakaifa tattakuna in kafartum, vipi mtanusurika na adhabu ya moto kama hamtaki kwenda sambamba na amri za Mwenyezi Mungu? Yauma yaj'alul wildana shiba, adhabu itakayotokea katika siku ambayo miongoni mwa mambo ya ajabu yatakayotokea, watoto wachanga watakuwa na mvi. As-samau munfatirun bihi, kwa kishindo cha siku hiyo mbingu zitapasuka. Kana waaduhu mafuula. Unasalimikaje na adhabu za Allah kama hutaki kuishi na amri za Allah? Tayib, anaendelea kusema subhanahu wa ta'ala, kataba ala nafsihi rahma, Mwenyezi Mungu kwa fadhila zake amehukumu kuihukumia nafsi yake kuwa yeye ni bwana wa rehma, eh? Anasema katika hadithi al-Qudsi, wa rahmati wasi'ati kulla shay'in, rehma zangu imezienelea kila kitu. Lau si kama rehma za Mwenyezi Mungu kwa mambo tunayoyafanya, ilikuwa tayari sisi tuwe hatupo katika dunia, lakini kinachotufanya kuwa tuko salama mpaka leo pamoja na misukosuko inayotokea ni kwamba kuna rehma za Mwenyezi.
Mathalan, imekuja kauli ya Mwenyezi Mungu Subhana pale wanaposema makafiri ana mtoto wake wa pekee. Aya inasema takadu samawatu yatafattarna, mbingu zinakaribia zichanike. Andau lirrahmani walada, kwa kule kudai watu Mungu ana mtoto, mbingu inakaribia ichanike. Lakini kwa rehma zake na kwa ilmu zake Mungu alijua kutakuja kutokea watu wajinga watakuwa na itikadi hii, akaiandaa Suratul Ikhlas na akawaandaa malaika. Pale Mwenyezi Mungu anapoghadhibika, hawa malaika husoma Suratul Ikhlas, dhati ya Mwenyezi Mungu ikaondokewa na ghadhab, maisha yakaendelea. Hivyo hivyo inapoonekana dhakari ya mwanamume inaingia kwa mwanamume mwenzake, kwa maana ya liwati, mbingu za Mwenyezi Mungu zinataka kuchanika, lakini Mwenyezi Mungu amewaandaa malaika wasome Suratul Ikhlas, mbingu na ghadhabu za Mwenyezi Mungu zinatulia. Kataba ala nafsihi rahma, Allahu tabaraka wa taala amehukumu kuihukumia dhati yake arrahma, iwe dhati ya rehma. Ai alzama nafsahu rahmata, ameilazimisha dhati yake kuwa na rehma. Tafadhulan kwa ihsani, tafadhulan wa ihsana, kwa ajili ya ihsan na tafadhuli zinazotoka kwake Allah. Walgharadhu, na madhumuni ya kuambiwa kataba ala nafsihi rahma, atalatufu fi diaihim ila limani. Hapa Mungu anafanya upole wa kuwalingania watu, hata wale waliokwisha kukufuru miji dhambi na ukafiri ambao haujapatapo kufanywa na mtu mwingine yoyote, bado Mungu ana lutufi kwake na kumwambia kama utarudi mimi nitakusamehe, kama utarudi mimi nitakupokea. Ndiyo maana ya kataba ala nafsihi arrahma. Mwenyezi Mungu ameihukumia nafsi yake kuwa ni nafsi ya rehma. Hana visasi Mwenyezi Mungu, hana maghadhabu yasiyokuwa na mpango Mwenyezi Mungu, bali Mwenyezi Mungu atamchukulia hatua mtu yule ambaye atafika kufa akiwa bado na hayo mambo yake. Lakini kama mtu atatubia kabla ya sakaratul mauti, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampokea. Kwa nini anampokea? Wala yardha liibadihi alkufur, Mwenyezi Mungu haridhii kwa waja wake kufa makafiri. Mungu hataki. Tunafahamiana eh? Tayib, atalatufu fi diaihim ila limani wa inabatihim, na kuwataka warejee ila Rahmani, kwa Mwenyezi Mungu Rahmani Subhana. Anawataka warejee kwa Rahman. Kwa nini anawataka warejee kwake? Kwa sababu Allah ni mwingi wa rehma. Aya inaendelea, kataba ala nafsihi rahma la yajma'annakum ila yaumil qiyamati la raiba fihi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na maisha haya ya dunia mukatofautiana vyeo, mukatofautiana umaarufu, mukatofautiana kazi, mukatofautiana mali na makazi, lakini kwa ujumla la yajma'annakum, wote kabisa atawakusanya ila yaumil qiyama, katika ule mkutano utakaofanyika katika siku ya kisimamo kirefu, la raiba fihi, mkutano ambao hakuna shaka ya kuaminika kwake, wala usiwe na wasiwasi. Waacha watu waishi, wacha sisi tuondoke, wacha wengine waje waondoke.
Lakini mkutano huo wa kuwakusanya viumbe Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, la raiba fihi, hapaswi mtu kuwa na shaka nao. Na kwa maana hiyo kila mmoja wetu katika muda ambao aliyopo yeye duniani hivi sasa autumie muda huo. Ukija ukamfutu huo muda, hatopata tena muda mwingine wa kuweza kujirekebisha. Mtume anatuhimiza sana, shababuka kabla haramika, utumie vizuri ujana wako kabla hujafikwa na utu uzima. Anza kumtafuta Allah wakati ukiwa kijana, anza kutekeleza twaa za Allah ukiwa bado kijana. Shababuka kabla haramika. Lakini hadithi akaendelea Bwana Mtume kutwambia, wa hayatuka kabla mautika, utumie uhai wako kabla hujafa. Ukija ukafa huwezi kufanya ibada nyingine yoyote. Kama utakuwa mwema ndio alhamdulillah, ukiondoka sivyo ndivyo hivyo utakavyokuwa. Kwa hivyo hayatuka kabla mautika na shababuka kabla haramika, utumie ujana kabla hujazeeka. Ukizeeka huwezi kutekeleza ibada kwa ufasaha, lakini vile vile ukishakufa huwezi kutekeleza tena ibada. Iwe tena la mja aliwae, uwache huyo mtoto mwema asa akakuombea dua. Na kwa mashaka haya ya siku hizi, kila siku mambo yanaingia mamboni, mwisho tutaambiwa hata kuwaombea dua wazee haifai. Umefahamu eh? Kwa hivyo wahi mwenyewe kufanya mambo mema kabla hujaondoka katika dunia. Tayib, la yajma'annakum, Mwenyezi Mungu atawakusanya. Abu Suudi anatuambia maelezo haya, jawabu qasamin, ni jawabu la kiapo cha Allah. Waljumlatu istinaf, na jumla hapa imekuja mustaanif, masuqun lilwaidi, imekumbwa kwa kuelezea makamio, ala ishrakihim, juu ya kule kumshirikisha kwao Allah, wa ighfalihim, na kule kughafilika kwao, annadhara, wakaghafilika kuacha kuzingatia. Ay wallahi la yajma'annakum fil qubur, Mwenyezi Mungu kwanza atawakusanya wote makaburini, alafu atawakusanya kwenda katika uwanja wa akhera. Hakuna atakayekosa kuishi katika maisha ya barzakhi. Hata Ibilisi alaihi laana aliyoomba kwa Mola wake, kwa kuwa mimi ndiyo nimeshakosa, kwako wewe ninachoomba nipate muda mrefu, mimi nisife mpaka watakavyofufuliwa hawa. Maana yake alikuwa anakwepa kufa eh? Mwenyezi Mungu akamwambia, wewe utakaa muda mrefu, lakini ila liyaumil waqti almaalum, ukifika siku na wakati uliopangiwa, na wewe utakufa, uonje uchungu wa sakaratul mauti. Waislamu, umuone mtu tu ukashaondoka, lakini sakaratul mauti, kilevi cha kifo ni kizito. Kama mtu hakuandaa maandalizi ya kutosha, wakati wa kutoka roho pana mtihani. Wengine wanapigwa magongo na malaika, alafu wanawasibabi, akhriju anfusakum, toeni roho zenu, toeni roho zenu, watu wanatandikwa. Kwa hivyo wakati wa sakratul mauti ni wakati mzito sana. Bwana Mtume akiwa katika sakratul mauti, jasho lilikuwa linamtoka hapa jembamba jasho, alafu zinampotea fahamu zake. Akirudi katika sawasawa, anaomba maji, anapewa maji, anachukua na anakosha uso, anamzungumza Aisha, umauti la sakaratun. Wakati wa kuondoka katika dunia, Ibilisi anafanya mipango yake yote na mikakati yake yote akupoteze pale, Anajua ukifanikiwa pale hakupati tena, ndio umeshafanikiwa. Sasa huwezi kumkwepa Ibilisi pale, isipokuwa ujiandae sasa kumkwepa Ibilisi wakati ungali na nguvu zako, ungali na akili zako, ujiandae ili Mungu akupe kinga na vituko vya Ibilisi. La yajma'annakum ila yaumil qiyamati la raiba fihi, siku hii haina shaka Mungu atawakusanya katika makaburi, baadaye atawakusanya mabuuthina ila yaumil qiyama alladhi la shakka fihi. Tukio la kiyama ni suala lisilokuwa na shaka. Liujazikum biamalikum, Mungu atawafufua kwa ajili ya kwenda kulipwa matendo yenu. Wallahi, katika moja ya mtihani ambao zama zetu umetuswibu na kutufika, Qur'ani kwanza haisomwi, na sio tu haisomwi, kwa lugha nyepesi haitakiwi. Qur'ani haitakiwi. Haitakiwi na nani? Haitakiwi na sisi sote. Qur'ani haitakiwi. Yale maneno ya Mwenyezi Mungu akiyanukuu maneno ya mtume wake kwamba Qur'ani tumeihama. Leo watoto wa skuli wanakwenda skuli saa 1, wakati mwingine saa 11:30. Mimi natoka msikitini na wakuta watoto wameshakaa juu ya gogo wanangojea basi kuja kuchukuliwa. Watoto hawa wanarejeshwa saa 11. Hawa watoto dini yao wanaisoma saa ngapi? Hawa watoto mtume wao watamjua saa ngapi? Na ukizingatia kule skuli masomo ya dini nayo yamefifia, kwa sababu masomo hayo yanaitwa kara, hayana maana yoyote. Watoto hawataki kusoma masomo ambayo hayawapi maksi, hawasomi. Kwa hivyo ile lugha ya Kiarabu wanafunzi waliokuwa wanaisoma kutoka skuli haipatikani tena. Ile dini waliokuwa wakiisoma wanafunzi haipatikani tena, bali mwalimu wa dini hivi sasa hana maana yoyote kama maji ya mvua. Lakini akiwa mwalimu wa sayansi dunia yote inampapania, kwa sababu ni mwalimu wa ilmu inayotakiwa hivi sasa. Lakini wallahi dini yetu haijulikani, na huko tunakokwenda ndiyo kwenye mtihani zaidi. Na sijui kama kwamba Qur'ani haijathibitika katika yale maneno ya Bwana Mtume. Maneno ya Bwana Mtume anasema hii Qur'ani itafika siku itaondoka hapa duniani. Misahafuni tutakuwa nayo na vifuani tutakuwa nayo, lakini kiuhalisia Qur'ani itakuwa inaondoka au itaondoka. Sasa itaondoka mpaka itahudhuria katika hadhara ya Mwenyezi Mungu alipotaka Qur'ani ionane naye. Alafu Mungu ataiuliza Qur'ani, haya, mboni umeondoka, umeuacha ulimwengu, na wewe nimekupeleka uwe ndiyo muongozo, nimekupeleka wewe uwe ndiyo mahakama, nimekupeleka wewe ndiyo uwe mtawala, nimekupeleka wewe watu wote waishi wapate haki zao kupitia wewe. Anasema naam, mimi nimerudi huko duniani ninasomwa, lakini wala sifanyiwi kazi. Kuna faida gani ya mimi kuendelea kukaa? Kwa hivyo Qur'ani tutabaki nayo tunaisoma, lakini ile athari ya Qur'ani itaondoka. Shafahamu? Tunasoma swahaba amemsomea mtu aliyegongwa na nyoka au aliyegongwa na nge, Watu wote wamehangaika kumfanyia dawa yule mfalme wao, lakini wakashindwa. Wakarudi kwa maswahaba ambao waliwanyima karamu ya ugeni, tusameheni, lakini mfalme wetu anaweza akafa wakati wowote. Maswahaba wakaenda wakaisoma Suratul Fatiha tu. Kila walipoisoma aya moja na kiungo cha yule mgonjwa kikapata nafuu. Zilipotimia aya 7, na viungo vyote vya mwanadamu kwa ufupi ni 7, na unatakiwa kusujudi juu ya viungo 7.
Kapona. Suratul Fatiha na nge au nyoka wapi na wapi, lakini kapona. Kwa sababu gani? Suratul Fatiha Mtume anasema lima kuri alahu. Suratul Fatiha mwenye kuisoma atapata lile aliyoisoma Suratul Fatiha kwa ajili yake. Humu ndani mimi silali, kuna watu wanakuja kunifanyia vituko. Ya Rabbi, nasoma Suratul Fatiha, unihifadhi na ulindinde kupitia hii Suratul Fatiha. Wallahi hawatakuona vibweko. Lakini leo utasoma 1000 na watu watakuja kucherega hapo kitandani. Umefahamu eh? Kwa sababu gani? Kwa sababu ile athari ya Qur'ani, ile heshima ya Qur'ani, ile thamani ya Qur'ani imekwisha kuondoka. Tunafahamiana? Ndio leo shehe huyo anashindwa kuwaheshimu mashehe waliotangulia kabla yake, anashindwa kuwapa heshima hata watu wazima, licha ya ushehe, utu uzima tu, mtu anashindwa kufanya taadhima kwa watu hao. Ewe mtu kasoma jamani, anashindwa hata kuwa na taadhima kwa watangulizi wake. Kasoma nini huyo? Lakini wallahi hakubali, hakubali, na adabu zake ndio hizo. Tayib, anaendelea kusema subhana alladhina khasiru anfusahum, wale waliozitia hasara nafsi zao, fahum la yu'minun, hao lolote utakalowaambia, vyovyote utakavyowawaidhi hawaamini. Alladhina khasiru anfusahum, wale ambao wamezitia hasara nafsi zao kwa ukafiri na ushirikina na maaswi, fahum la yu'minun, wao hata ukiwawaidhi hawaamini kwamba haya ni maneno yanayotoka kwa Allah na haya ni maneno yanayotoka kwa Bwana Mtume. Maneno haya yameletwa kunitengenezea njia mimi mwenyewe ya kupata radhi za Allah. Hawaamini. Ai adhauha bikufurihim, wamezipoteza nafsi zao kwa sababu ya ukafiri wao, wa amalihim, na kwa matendo yao asayia, mabaya, fi dunia, hapa duniani. Fahum la yu'minuna, watu hao hawaamini kabisa. La yu'minuna walihadha, na kwa sababu ya kuwa hawaamini, la yuqamu lahum waznun, la yuqamu lahum waznun fil akhirah, watu hawa wasioamini Mungu hatowawekea mizani wapimwe nini, bali wakifufuliwa watakuwa wanaongozwa kupelekwa katika jahannam, hawana cha kuhisabiwa eh? Tayib, la yuqamu lahum waznun fil akhirah walaisa lahum nasibun fiha, na wao hawana fungu huko akhira. Sawa, hawana fungu siwa aljahim, isipokuwa moto wa jahim, wal adhabil alim, na moto au adhabu yenye kuumiza. Kama watu bado hawajafahamu kwa nini sasa hivi usiku umetulia, kwa nini mchana unakuwa umetulia, Allah anasema walahu ma sakana minal laili wan nahar. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ukiuona usiku umetulia, aliyeufanya utulie ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukiuona mchana umetulia, aliyeufanya mchana utulie ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walahu ma sakana fil laili wan nahar, ay lillahi azza wa jalla ma halla wastaqarra fil laili, vyote vinavyoshuka na kutulizana wakati wa usiku ni milki yake. Wan nahar, aljamiu ibaduhu, wote ni waja wake Mwenyezi Mungu. Wa khalquhu, na wote ni viumbe wake. Wa tahta qaharihi, na wote wako chini ya mamlaka yake. Wa tasarrufihi, na wote wanaendeshwa na yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walmuradu, makusudio ya aya, umumu mulkihi ta'ala likulli shay'in, Kusema hapa ufalme wa Mungu haupo, hupapati mahala hapo, hunyanyui kidole isipokuwa atake Mungu. Huwezi kusema isipokuwa Mungu atake. Huwezi kulala isipokuwa Mungu atake. Huwezi kufanya chochote kama Subhanahu wa Ta'ala hajatia taufiki yake katika jambo hilo. Walahu ma sakana fil laili wan nahar wa huwa samiu, na yeye Mwenyezi Mungu anasikia bila ya kuwepo na alatu sam'i, anasikia bila ya kuwapo na masikio. Alalim, Mwenyezi Mungu ni mjuzi, anajua kila kitu, kiwe kwa siri au kwa dhahiri, Mungu anakijua. Aisamiu li aqwali libadi, Mungu anasikia maneno ya waja. Aqwali libadi alalim, Mungu ni mjuzi bi ahwalihim, anazijua hali zao, anajua mahitaji yao, anajua hali zao. Tumesema mara nyingi, wakati mwingine sisi tunaokuja msikitini tunaweza tukajiona kimaisha, maisha yetu yako chini sana na duni sana, lakini wale wanaokwenda kule wanaita Entebbe, wale wanaokwenda Nungwi huko wanakuwa na maisha mazuri, wanatembea kwa maari ya sijui madude gani, wanatembea kwa madude ya thamani. Unaweza ukasema subhana, sisi mboni tumeshikamana na amri za Allah katika ilmu ya Mwenyezi Mungu, mimi na wewe hatujajua. Pengine imani yetu na Uislamu wetu ni kule Mwenyezi Mungu kutufanya sisi wanyonge. Lau tungelikuwa na sisi na neema, pengine tusingelikuwemo humu msikitini. Umefahamu? Wewe angalia humu msikitini, 99% humu sote ni watu wa kungojea kula kitapatikana saa ngapi. Lakini wale waliokuwa hawana wasiwasi, mapembe yako ndani, samaki wamelala, vinywaji vimepumzika katika mafriji na kadhalika, sidhani kama humu msikitini utamuona. Na lau pengine na sisi tungelipewa neema hizo, tusingelikaa hapa tukayasikiliza maneno ya Allah. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu, ridhika alipokuweka ndipo penye kheri yako. Umefahamu? Tayib. Walahu ma sakana fil laili wan nahar wa huwa samiul alim. Qul, sema Muhammadi, aghaira Allahi, asiyekuwa Allah ambaye kimsingi ndiyo anayestahiki kuabudiwa na kutiiwa. Aghaira Allahi, asiyekuwa Allah, atakhidhu waliya, ndiyo nimfanye Mungu wa kumwabudu. Wakati tayari hapo nyuma Allah ameshatueleza sifa zake, tumeshamfahamu kwamba hakuna chochote kitakachokuwa isipokuwa kwa idhini ya Allah. Kama hivyo ndiyo ndivyo, maana yake yeye ndiyo anayestahiki kuabudiwa, yeye ndiyo anayestahiki kutiiwa. Suala linakuja, aghaira Allahi, asiyekuwa Allah, kwa maana mashetani, masanamu, vibwengo, mizimu na kadhalika. Atakhidhu waliya, mimi ndiyo nimfanye Mungu wa kumwabudia. Hili ni suala alistifhamu litaubihi, anakusudia kuwatahayarisha. Ay qul lahum ya Muhammad lihaulai lmushrikina aghaira Allahi attakhidhu maabuda, asiyekuwa Allah nimfanye ndio wa kuabudiwa. Huyo Allah mwenyewe fatiri samawati. Kama sisi tunanufaika kwa kuwepo mbingu, yeye ndio aliyeiumba. Kama tunapata faida yoyote kutoka mbinguni, basi tuelewe fatiruhu huwa Allahu subhana, fatiri samawati wal ardi. Kama tunafaidika kupitia ardhini, Mazao yakaota, watu wakaweza kupata vyakula, watu wakaweza kupata maji. Aliyeiumba ardhi ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Iweje sasa huyu aliyetuumbia hivi ambavyo uhai wetu, usalama wetu, afya yetu inatokana na hivi, alafu sisi tukengeuke tukaabudie masanamu na mizimu? Haiwezekani kwa aliyo na akili salama. Sawa? Tayib, fatiri samawati wal ardi ay khaliqihima wa mudabbirihima ala ghairi mithalin sabiqin, ameviumba vitu hivyo bila Mwenyezi Mungu kwenda kusomea na kwenda kuangalia sehemu fulani kulikuwa na mbingu, na yeye akalichukua hilo umbile, ndio akaja akatuumbia mbingu tulionayo au ardhi tulionayo. Yeye ni fatir, ndio mvumbuzi. Tayib, wa huwa yut'imu, na yeye Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ndiyo anayewalisha viumbe. Wa huwa yut'imu, yeye Mwenyezi Mungu ndiyo anayewalisha viumbe wote, toka wanadamu, majini na vidudu vidogo vidogo, vote hivyo anavipa chakula na maisha yao anayaratibu Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye Allah yut'imu, yeye ndiyo anayelishiza, wala yut'amu, yeye halishizwi. Ai huwa jalla wa ala yarzuku wala yurzaku, anaruzuku haruzukiwi. Qala Ibn Kathir, ai huwa raziqu li khalqihi, anawaruzuku viumbe wake, min ghairi ihtiyaji ilaihim, si kama kwamba anataka Mungu apate chochote. Sio Mungu katika kumwabudu kwetu labda kama kwamba ndiyo kodi. Mungu hataki kodi kutoka kwetu, wala Mungu hataki chochote kutoka kwetu, bali Mungu anataka aone fadhila na neema alizotufanyia, na sisi tunatoa shukurani kumshukuru Allah. Lakini Mungu hafaidiki na chochote katika ibada zetu. Kwa ibada gani utakazozifanya zitakazoweza kuwa na thamani ya pumzi moja utakayoitoa? Fya, ibada hizo ufanye miaka mingapi? Lakini vile vile kwa ibada gani utayoifanya? Umeshashiba mapembe yako wewe, umemaliza kazi, lakini kesho utahitajika kwenda msalani. Unakwenda msalani, kwa ibada gani unayoweza kumlipa Mungu ili afanye njia nyepesi ya kutoka kinyesi? Ibada gani? Kwa hivyo hatuna ibada ya kumlipa Allah. Tunapoabudu sisi ni kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Na kuna mapungufu kidogo katika ufahamu. Mara nyingi watu husema wama khalaqtul jinna, sikuwaumba wana majini wal insa na wanadamu, illa liya'budun, isipokuwa kwa lengo wao waniabudu. Alafu ukija kusema Mungu hafaidiki, maneno yatakuwa yanapingana. Mungu mwenyewe anasema kumbe katuumba kwa lengo gani? La kumwabudu. Lakini hiyo siyo tafsiri ya mabwana akina Sheikh Amer Taju mkubwa, hawakuwa wanasema hivyo. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ibada iliyokusudiwa Mungu kabla ya kutuumba sisi alikuwa hajulikani. Umefahamu? Kwa hivyo ibada yenyewe hapa kumjua Mungu ndio ibada aliyokuwa anaifanya Bwana Mtume kule Ghari Hira, kwamba yeye alikuwa amemjua Mwenyezi Mungu, ndio wakana yataabadu bihirai layali aladadiya. Hakuwa anaswali, hakuwa anafunga, hakuwa anasoma Qur'ani, hakuwa anatoa sadaka kule, lakini imeandikwa kwamba alikuwa anafanya ibada. Vitabu vyote vya sira vinazungumza hivyo kwamba Mtume alikuwa anakwenda kule Hira na anakuwepo wakati mwingine karibu mwezi mzima. Ibada yenyewe ilikuwa kutafakari juu ya uwepo wa Allah subhanahu.
Tunafahamiana? Tayib, wa huwa yut'imu wala yut'amu, Mwenyezi Mungu yeye ndiyo anayeleta chakula, yeye ndiyo anayeruzuku, wala yeye haruzukiwi. Tulipokuwa au makafiri walipokuwa wanaua watoto wao khashyata imlaqin, akasema musiwaue watoto wenu khashyata imlaqin, kwa kuogopea njaa na ufakiri, eh? Akasemaje aya? Nahanu narzukuhum wa iyyakum, riziki za hao watoto, hata kama wewe una watoto 10, anazitoa Mungu, anafanya iwepo sababu, wewe ndio unapata pesa za kuihudumia familia yako. Na wewe mwenyewe baba, kama Mungu hajatia taufiki, hata utazunguka Unguja mzima hutarudi hata na shilingi 10. Tunafahamiana? Tayib, katika wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wala uridu an yut'imun inna Allaha huwa razzaqu, Mwenyezi Mungu peke yake ndiyo anayeruzuku viumbe wote. Hata huyo mbu wa malaria unayefanya mipango ya kumtokomeza hatokomezeki maadamu yule ni kiumbe wa Allah, atakuwepo na bado riziki yake, kwa kuwa ni damu kutoka kwetu, bado atafyonza, kwa sababu yule ni kiumbe wa Allah. Wewe umezaliwa umemkuta, huwezi kumtokomeza yeye, na kama yeye mbu wa malaria hawezi kukutokomeza wewe, hawezi. Hata kama watajiweka kikundi mbu wa malaria hawawezi. Tumefahamiana? Wasikia watu wanasema tumepambana na maradhi fulani. Unajua maradhi yanatoka wapi? Alafu useme tumepambana. Kwa hivyo umepambana na nani? Na aliyoleta maradhi. Ina maana wewe Mungu ndio umemshinda. Wewe Mtume anatuambia idha arada Allahu an yaqdhiya amran, Mungu akitaka kuleta jambo lake, salaba ahla luquli uqulahum, Mungu huwanyang'anya wale wasomi wenye akili akili zao. Sasa Mungu akishakulipitisha lile jambo lake, tuchukulie huwa tunakurupuka sisi wakati ukitokea mlipuko wa kipindupindu, Mungu atuhifadhi nao, huwa tunakurupuka sasa. Matangazo kila TV, matangazo kila redio, usikamate maji machafu, kipindupindu kinaua, linafanywa kama dudu fulani hivi. Umefahamu? Yani hapo kile kipindupindu kishakuwepo wakati huo katika nchi. Umefahamu? Sasa wakati sisi tunatangaza vile, Mungu ameshaamua kuleta kile kipindupindu, palikuwa hakuna matatizo. Sasa tunapokuja kutangaza yale matangazo, Mungu anaondosha kipindupindu chake. Ile akili za wataalamu zimerudi, sio? Ndio watu wanaposema tumekidhibiti kipindupindu. Hujakidhibiti. Mungu aliwataka watu 10 wafe kwa kipindupindu na wamekufa. Waliobaki Mungu alitaka waumwe tu, acha usiingie huko. Umefahamu? Wa huwa yut'imu wala yut'am. Kul, sema Muhammad, inni umirtu, mimi nimeamrishwa, mimi nimeamrishwa an akuna awwala man aslama, kwa kuwa mimi ndiyo kiongozi wa hii dini ya Uislamu katika zama zangu, nimeamrishwa mimi kwanza niwe kigezo, niwe mfano. Na hapa siku zote huwa tunasema maneno mengi, sijui kama watu wanayazingatia. Ukizungumza tunataka kupambana na rushwa, kabla hujapambana na wala rushwa, wewe unaosema tunataka kupambana na rushwa, kwanza upambane na rushwa na nafsi yako. Watu wakubali kwamba fulani si mla rushwa. Unaposema tutapambana na wezi, Kwanza uanze kupambana wewe mwenyewe na nafsi yako, usiwe mwizi mpaka unao walio chini yako waamini kwamba hapana, fulani si mwizi. Lakini wewe unasema nataka kupambana na rushwa, miradi ulioipata umeipata kwa rushwa. Wewe mipango unayoifanya unaifanya kwa rushwa, lakini wewe mwenyewe unasema tuache wizi, inakuwa wewe mwenyewe pengine ndio mwizi namba moja. Wewe mwenyewe unajua kwamba mimi nimeiba mwizi, na walio chini yako wanajua wewe kwamba umeiba, alafu unawezaje kupambana na wezi? Maadamu wewe ni mwizi, hutowazuia watu kuiba. Kuna ile misemo iliyokuwa haina ushahidi ambayo wanasema nzi huwa anasema ukiujua wa mbele yeye anaujua wa nyuma, na ukiujua wa nyuma yeye anaujua wa katikati, anazungusha hapa mikono yake. Lakini kama na hapa pia umefika, huwa anazungusha kichwa, anasema nitatumia bongo, lakini lazima akuibie. Umefahamu eh? Kwa hivyo Bwana Mtume kama kiongozi wetu, haya maneno ni makubwa sana, yanakwenda katika nyanza mbalimbali, sio maneno madogo haya. Hatuwezi kufanikiwa kama wewe unayewaamrisha watu jambo fulani, wewe mwenyewe hujaamrishika. Kama wewe unayewakataza watu jambo fulani, kama wewe mwenyewe hujakatazika. Watu wanakujua wewe mwenyewe hujakatazika, unamkatazaje mtu? Tayib, anasema subhanahu wa ta'ala, anamwambia mtume wake, kul, sema Muhammad, inni umirtu, mimi nimepewa amri, an akuna, niwe mimi kwanza Muhammad, awwala man aslama, niwe wa mwanzo wa kusalim amri, ionekane hasa kwa watu wote kwamba Muhammad anaposema zinaa haram, kweli zinaa haram, hatujamtuhumu, hatujamuhisi. Muhammad anaposema uongo haram, toka alipozaliwa mpaka anapewa utume hatujapatapo kugundua kusema uongo hata siku moja. Muhammad akisema watu wawe waaminifu, sisi bidhaa zetu na pesa zetu tunaweka kwake kwa sababu ya uaminifu. Lakini kama tutakuwa tu tunasema midomoni, itakuwa ni wimbo tu, watacheza wasiofahamu. Lakini tunaofahamu kama sisi tunasema hapo haliwi likawa. Madam huyu anayesema kwamba sitaki wizi, yeye mwenyewe mwizi namba moja. Umefahamu? Tayib, umirtu, amri ya Mwenyezi Mungu, Mtume anasema nimeamrishwa an akuna awwala man aslama, mimi ndio niwe wa mwanzo kusalim amri, kutekeleza amri za Allah, kuepuka makatazo ya Allah. Ay qul lahum ya Muhammad inna rabbi, hakika ya Bwana wangu, amarani, ameniamrisha, an akuna awwala man aslama lillahi min hadhihi lumma, katika ummati Muhammad mimi niwe muislamu wa mwanzo. Sawa, nyumati zilizotangulia pia zilikuwa Waislamu, lakini katika ummati Muhammad Bwana Mtume ndio awe muislamu namba moja. Ibrahima anasema idh qala lahu rabbuhu aslim qala aslamtu lirabbil alamin. Yusufu anasema tawaffani muslima, na kuomba ya Rabbi, pamoja na kwamba umenipa madaraka katika ardhi ya Misri, mimi sioni thamani ya hayo madaraka, na kuomba wakati wa kuvuliwa roho mimi nife Muislamu. Shafahamu eh? Huwezi kuomba nife Muislamu kama huna maandalizi ya kufa Muislamu. Shafahamu? Ukitaka kusafiri gari isikuache wewe, ufike mapema stendi, si ndio? Au sivyo bwana? Ufike mapema wewe stendi, gari ikija itakukuta. Ukisema na mimi ninasubiri subiri, watakuja huko mwanzo, wataondoka. Kwa hivyo wewe, Mungu aliposema wala tamutunna illa wa antum muslimun, musife isipokuwa mufe hali ya kuwa Waislamu. Sasa haya mazingira ya wewe kufa katika Uislamu uwe ndio unaishi nayo, umefahamu eh? Ndio uwe unaishi nayo, usije Tarajia litakuangukia zali la mentali kwamba wewe siku moja umeshaishi katika pombe zako huko, umeshaishi katika ushirikina wako huko, alafu tena siku hiyo ndio linakuangukia zali ashhadu an la ilaha illallah, unakwenda zako. We usije ukajijenga huko. Tawafani muslima wa alhiqni, Yusufu anasema ya Rabbi, nikutanishe mimi bisalihina, pamoja na watu wema ya Allah. Anasema hivyo eh? Tayib, tukamilishe darasa letu. Wala takunanna, Muhammad anaambiwa Muhammad, usije ukawa minal mushrikina, miongoni mwa washirikina. Ai waqila li, nimeambiwa la takunanna minal mushrikin, usije ukawa miongoni mwa washirikina. Qala Zamakhshari wa maanahu umirtu bilislam wa nuhitu ani shirki, nimeamrishwa Uislamu, nimekatazwa shirki eh? Mtume sallallahu alayhi wasallam anawatangazia wafuasi wake kwamba yeye ndiyo Muislamu namba moja. Na wewe kama baba ndani ya nyumba yako unataka muishi kisunna, unataka mwende taratibu za dini, uanze wewe baba. Wewe baba uonekane umesimama na sunna za Mtume, na wewe hizi sunna za Mtume uzilazimishe kwa ahali, kwa sababu ahali ndiyo mwenye nafasi kubwa ndani ya nyumba. Sisi kwa bahati mbaya ahali zetu ovyo wakati mwingine, kwa hivyo hata watoto hawawi watoto. Lakini inavyotakiwa wewe kwanza utengenee. Mama watoto asikutuhumu, mboni unarudi saa hizi, mboni unanitia wasiwasi, simu yako ukipokea unakwenda kupokelea chooni, mboni simu yako umetia nini, unasema ile password ambayo mimi siwezi kupokea simu hii. Kwa nini unatia password ya kumficha mpaka ahali wako? Umekusudia nini ndani ya simu hiyo? Lakini kama utakuwa muwazi, kama utakuwa mkweli, na simu ya ahali wako utapokea wewe, na yeye atakusaidia katika kusimamia watoto ndani ya nyumba. Lakini uanze wewe kiongozi. Hapa ndipo tunapofeli, viongozi wanakuwa wanafeli. Nikikusudia viongozi wa ndani ya nyumba ndio nilowazungumza eh? Tumefahamiana jamani? Mababa, arrijalu ewallah, ndio nao wakusudia mimi. Mababa, wanaume, viongozi ndani ya nyumba. Kwa hivyo hawa viongozi ndani ya nyumba watengenee wao kwanza, alafu ndio wale walio chini yao ahali watoto watatengenea. Kuanzia hapo sasa wewe unaweza ukapanda mwenyewe hatua moja baada ya nyingine. Hatuwezi kufanikiwa kama yule aliye juu yetu hapa hajatengenea, na hawezi kufanikiwa huyu kabla yule aliye juu yake hapa hajafanikiwa. Hivyo hivyo, umefahamu? Haya, tunamalizia. Kul, sema Muhammadi, inni akhafu, mimi ninaogopa sana. Mtume wa Mungu anasema ninaogopa, ina aswaitu rabbi, kama nitakwenda kinyume na kutekeleza amri za Mola wangu, adhaba yaumin adhim, mimi ninaogopea kuna adhabu ya siku kubwa, kuna adhabu ya siku nzito. Yawaddu lmujrimu lau yaftadi min adhabi yaumiidhin bibanihi, atatamani watoto wake, atatamani ahali wake, atatamani wazazi wake, awatoe fidia wote wende motoni. Thumma yunjihi, kisha aokoke yeye peke yake. Kalla, hili analolitamani halitatekelezwa, halitatokea hilo, hakuna rushwa huko. Innaha ladha, huo moto ni mkali sana. Nazaata lishawa, unababua ngozi mara moja. Tad'u, unamwita kwa majina yake. Man adbara, yule aliyeipa mgongo imani, watawala. Man adbara watawala, ndio eh? Fajamaa wajamaa faawa eh? Akakusanya kwa njia za haramu, mwenyewe akadhibiti. Hapa Mkoa. Afrika Kusini ana majumba, ukenda Uingereza kajenga, Marekani kanunua nyumba, akidhani kwamba hivi vitu hivi ndiyo heshima yake. Kumbe hayo yote ni maandaki ya yeye kumpeleka katika moto wa Jahannam. Wajamaa faawa innal insana khuliqa halua. Tayib, anazungumza subhanahu wa ta'ala kumzungumza mtume wake, kul, sema, inni akhafu, mimi ninachelea, in aswaitu rabbi, kama nitamuasi mola wangu, adhaba yaumin adhim, adhabu ya siku kubwa, siku ya Kiyama. Man yusrafu anhu yaumaidhin, atakayenusuriwa, atakayehifadhiwa siku hiyo na adhabu ya Mwenyezi Mungu, faqad rahimahu, huyo mtu amefaidika kwa kupata rehma za Mungu. Mungu kamrehemu bwana eh? Lakini hatuna ibada kiuhalisia wake ya kusalimika na adhabu ya moto, umefahamu? Lakini ukijitahidi Mungu ataziona zile juhudi zako, ushafahamu? Tayib, anasema inni akhafu in asaitu rabbi adhaba yaumin adhim man yusrafu anhu yaumaidhin, atakayeepushwa na adhabu siku hiyo ya Kiyama, faqad rahimahu, Mungu atakuwa amemrehemu. Wa dhalika alfauzu lmubin, na kupata rehma za Mwenyezi Mungu, mtu akaingia peponi. Kama kuna mafanikio, hayo ndiyo mafanikio ya wazi wazi. Dhalika huwa alfauzu, hayo ndiyo mafanikio almubin, annajatu dhahira, ni kufanikiwa kuliko kwa wazi. Imekuja katika aya nyingine, Allah anatuambia kullu nafsin dhaiqatul mauti, kila mtu afahamu kuna siku atakufa, haijafika tu siku yake. Wacha angaike na dunia yake na shughuli zake, mwache akatafute tiba katika mahospitali makubwa sana, lakini iko siku atakufa tu. Kullu nafsin dhaiqatul mauti wa innama tuwaffawna ujurakum yaumal qiyama, hakika si vingine mtakamilishiwa malipo yenu siku ya Kiyama, siku ya kisimamo kirefu. Faman zuhziha anin nar, hapo ndipo tunapopataka katika aya hiyo, yule atakayeokolewa na adhabu ya moto, wa udkhila aljannati, akaingizwa peponi, faqad faz, huyo mtu ndio aliyefanikiwa. Allahumma ja'alna min alfaizin. Faman zuhziha anin nari, atakayeokolewa na moto wa Jahannam, wa udkhila aljannati, akatiwa katika pepo za Allah, faqad faz, huyo mtu amefanikiwa. Wama lhayatu dunya illa mataul ghurur. Mungu anatutanabahisha kwamba dunia hii tunayoishi ni mahala penye mitihani mingi, ni mahala padanganyifu. Hii dunia yenyewe imeitwa dunia kwa maana ya kitu duni. Kwa hivyo Mungu anatuambia wamal hayatu dunia, haukuwa huu uhai wa hii dunia iliyo duni mbele za Mwenyezi Mungu, illa mataun, isipokuwa ziko starehe. Lakini starehe za dunia algharur, ni starehe ambazo zinawadanganya watu eh? Mtu haswali, mtu haachi usharati, mpaka tena mikojo ashakuwa hawezi kuizuia, nisameheni eh? Ndio anataka kuja msikitini, anauliza sasa, mimi naingiaje msikitini na mimi sasa hivi mikojo haizuii tena? Hapo nyuma yeye alikuwa anahaidaiwa na uhai wa ulimwengu. Wamal hayatu dunia illa mataul ghurur. Akasema katika aya nyingine, almalu walbanuna zinatul hayati dunya walbaqiyatu as-salihatu, kitakachokusaidia ni matendo mema, sio watoto wala mali. Kitakachokusaidia matendo mema. Walbaqiyatu salihatu dhalika khairun inda rabbika Musarrifa alqulubi sarrif qulubana ala dinika wasarrif qulubana ala taatika. Allahumma wathabbitna bilqawli thabiti. Allahumma thabbitna bilqawli thabiti. Allahumma thabbitna biqawli la ilaha illa